Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwenyezi Mungu huumba na huchagua katika viumbe vyake, na katika wale ambao waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu ni mwanamke ambaye anayetambulika na kukubalika na wote. Zaidi ya watu bilioni 4 humkubali mwanamke huyu kwa uchamungu wake na kwa jinsi Mwenyezi Mungu alivyomtakasa. Naye si mwingine ni Maryam binti Imran. Mwanamke huyu alichaguliwa kutoka familia inayojulikana kwa jina ya Ali Imran, familia ya Imran. Maryam binti Imran ni mwanamke ambaye Mwenyezi Mungu alimtakasa, ni mwanamke ambaye Mwenyezi Mungu alimsafisha, ni mwanamke ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema ndio mwanamke bora ambaye aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu. Bali Qur'ani tukufu inatueleza na kusema, inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Ewe Maryam, Mwenyezi Mungu amekuchagua, akakutakasa, akakusafisha, akakutanguliza, akakufanya wewe ndio mwanamke bora katika wote walioumbwa. Maryam binti Imran alipata mtoto kwa miujiza. Mtoto huyu si mwingine ni Isa alayhi salam. Maryam binti Imran ni mwanamke ambaye Mwenyezi Mungu alimpenda kwa uchamungu wake na Mwenyezi Mungu alimpenda kwa ibada zake. Alipewa miujiza kuzaa mtoto kwa amri ya Mwenyezi Mungu na kwa neno la Mwenyezi Mungu. Aliposema Mwenyezi Mungu kun fayakun, liwe, kisha Mwenyezi Mungu akajalia likawa. Maryam binti Imran ametoka kutoka familia iliyotukuka inayojulikana kama Ali Imran. Mwanamke huyu ni mwanamke ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimpatia cheo na ametambulika, bali ametajwa katika Qur'ani zaidi ya mara 30. Bali ni yeye ndo mwanamke wa kipekee aliyetajwa katika Qur'ani kwa jina lake Maryam. Ungana nami katika msimu huu ili upate kujua kisa cha huyu mwanamke, mwanamke bora ambaye Mwenyezi Mungu aliyemuumba, mwanamke ambaye aliyetakaswa. Ungana nami katika msimu huu ili upate kujua vipi alivyozaliwa na vipi alivyomzaa Nabillahi Isa alayhi salam.